Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, tumesema kitabu inaitwa Al-Arba'una An-Nawawiyya, na muallif wa hii kitabu ni Imam Abi Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Shekhe huyu Mwenyezi Mungu amuweke mahali pema peponi rahimahullah, ni abrazu fuqahau ash-Shafi'iyya. Unajua madhhab ambayo hasatan East Africa ndio iliyotangulia, na hata sangine tukiwa popote madhahib ziko nne na ziada, lakini zile zilizodumu ni madhhab nne, ambao sisi tukisema tunasema nahnu ala madhhab ash-Shafi'iyya. Sisi asli yetu tuko katika madhhab ya Imam Ash-Shafi'i. Ni kiongozi ama shekhe wa kwanza katika walioendeleza madhhab ya Imamu Ash-Shafi'i. Miongoni mwa vitabu alivyoviandika kila mmoja anajua, ikiwemo hii kitabu ya Al-Arba'una An-Nawawiyya na kitabu mnayoisikia sana kila mahali inapatikana ulimwenguni ni Riyadhu As-Salihin, kitabu ya Riyadhu As-Salihin na Minhaju At-Talibina fi al-Fiqh Ash-Shafi'i. Hakuishi sana, ameishi miaka 45. Inshallah, yani ni mwanzo mwanzo wa maisha ya utu uzima, sio? Ndio wakati alipopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 40, ndio amepewa risala atufikishie. Kwa hivyo amekufa akiwa bado ni mwanzo mwanzo wa maisha ya utu uzima. Na amezaliwa katika mji unaoitwa Nawa, ndio akaitwa Imam An-Nawawi. Na hiyo mji iko Syria, karibu na mpaka, yani ni mpaka kati ya Syria na Palestine. Inasemekana mpaka ni kama kilomita 10 tu hapo. Miji inayojulikana Huran. Sasa hizi ukisikiza akhbar, kwa sababu kuna mwamko mpya katika nchi ya Syria, hii mji inatajwa sana, ni miji ya al-ulama, na iko kilomita 85 kutoka Damashq, ambayo ni Damascus, ambayo ni asimatu biladu Sham. Hapo ndipo alipozaliwa. Zaidi kilichomsukuma kuandika hii kitabu, pamoja na hizi riwayat tulizozisema ya kuwa ukihifadhi hadithi ya 40 kesho utafufuliwa na zumratu alfuqaha wal ulama, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liyuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib. Tumesema yule ambaye aliyoko amfikishie yule ambaye hayuko. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani wewe ukisikia na ukisoma yale uliyoyasikia na uliyoyasoma, umfikishie yule ambaye hayuko. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa hapendi kukosa vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa vile maisha inamsukuma kila mtu, na masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa ni watu wa kazi, walikuwa wakienda jihad fi sabilillah na wakikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakati mwingine wakaambiwa mpatieni nafasi Mtume. Saa yote wanakwenda kwake na wanakuja msikitini, wakaambiwa wampe nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiwaambia wenzake, ikiwa nitakosa darsa leo, nikikosa darsa leo, basi yale yote aliyoyazungumza Mtume nitakuja kwako uniambie. Kwa hivyo hivi vikao ni vikao ambavyo kwamba ni bora kuliko hata amali zote za sunna.
Si tuko na sunna ya sala na tuko na sunna ya saum, tuko na sunna ya sadaqat, kutoa sadaqa. Aljulusu fil masjid, katika halqa ya ilmu, katika kikao ya ilmu, na ukawa wewe ni mwenye kusoma ile kikao chako hiyo, ama kusoma kwako huku ni afdal min al-a'mal, min al-ibadat as-sunna, ama zile ibada ambazo kwamba ni sunna. Kwa hivyo amechukua hiyo hadithi. Hadithi ya pili iliyomsukuma yeye kuandika hii kitabu ni kauli ya Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko katika hajjatul wadaa ala al-minbar, amesema nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha faaddaha kama sami'aha. Mwenyezi Mungu aitie nuru na mwangaza katika nafsi ya mtu ambaye kwamba amesikia maneno yangu akasikiliza vizuri, akapulika vizuri, faaddaha, kisha akaweza kufikisha ama kutekeleza, kama sami'aha, kama alivyosikia. Mwenyezi Mungu atie nuru na mwangaza katika nafsi ya mtu ambaye amesikia makalati, maneno yangu mimi, hata kama ni aya moja, balighu anni walau aya, nifikishieni hata kama ni aya moja ama maneno madogo tu. Kwa hivyo ukaweza kusikiza vizuri kisha ukafikisha kama ulivyosikia. Sikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akisema hivi na hivi. Kwa hivyo asema si mimi peke yangu, bali kuna ulama wengine walionitangulia kuandika masail tofauti tofauti katika dini na wamefikisha 40 na ziada. Na mimi pia nimeona niandike, nikusanye hadithi 40, ikaitwa al-arba'una an-nawawiyya. Alhadithu al-awwal, hadithi hii ya kwanza inafungamana na al-a'malu binniyat, matendo yote ambaye mtu anatekeleza ya ibada na hata nyingine ambayo si ibada, kusihi kwake, kukubaliwa kwake inategemea nia yako. Yani sihhatu hadhihi al-a'mal wa fasadiha, kusihi kwa hizi amal na kuharibika kwa hiyo amal, kukubaliwa na kurudishwa, kutokubaliwa, kulipwa na kutolipwa, la yakunu illa binniya, haiwezi kusihi, kukubaliwa na kulipwa ajr isipokuwa kwa nia yako. Na kama nia yako ni nzuri itakubaliwa, na kama nia yako ni mbaya haitokubaliwa. Au la sihhata li'amalin illa binniya, hakuna amal inayosihi isipokuwa inategemea nia ya mtu. Hadithi hii ya kwanza ambao waandishi wa vitabu wanasema ni sunna ukiandika kitabu uanze na hadithi kama hii, bal hata Imam al-Bukhari katika kitabu chake imeanza na hii hadithi kwa sababu inafungamana na kile unachokifanya, yani unachofanya chochote iwe nia yako ni salih, iwe nia njema. Inshallah hata sisi tutie nia. Kwa leo tumeanza inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na Allah atuwekee katika mizani hasanatina biidhnillahi taala. An amiri almu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab ni khalifa wa pili miongoni mwa khulafa ar-Rashidin, na amepewa kunia ya Hafs, Abi Hafs, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amempa kunia. Kunia ni kuitwa baba fulani, kama ni mama pia aitwe mama fulani. Mzuri sana. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, na wale waliowema waliotangulia, hata walikuwa wanapenda kupatiwa kunia kabla ya kupata mtoto.
Na mara nyingi unapewa kwa jina ya mtoto wako wa kwanza. Wala bas, na hakuna shida ukiona miongoni mwa watoto wako kuna mwingine yuko very active, maarufu sana, anapatikana msikitini kila mahali ya khairi, ukasema mimi naitwa Abu fulani. Mimi sasa hivi niko na majina mawili, kunia mbili, Abu Sudais ambaye ni huyu, lakini kuna wengine ambao ni wakubwa wake. Kuna mdogo sasa hivi amezaliwa anaitwa Muhannad, na siku 20 tu inshallah. Kwa hivyo ni jina mzuri sana, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikubali kuitwa tu jina yako kavu kavu hivi hivi, uitwe Abu fulani na Ummu fulani. Pia Mtume amempa laqab. Laqab mnajua nickname, Akamuita Umar al-Faruq, lianna dukhuluhu fi al-Islam, kuingia kwake katika Uislamu imetenganisha baina ya haki na batil. Mwanzo mwanzo watu walikuwa wakienda chini chini na kujificha, ama watu walikuwa wazungumzi kwa sauti ya juu, lakini Umar bin al-Khattab maarufu bishajaatihi wa quwwatihi, yeye alikuwa ni maarufu kwa ushujaa wake na nguvu yake. Akasema, kwa nini tujifiche ya Rasulullah, tutangaze Uislamu bila uoga wowote. Kwa hivyo akapewa laqab ya Umar al-Faruq. Hata tukikaa siku nzima kumzungumza Umar hatuwezi kukamilisha. Hadithi hii ndio amepokea Imamu Ahmad rahimahullah, asema usulul Islam ala thalathati ahadith, Uislamu imesimama kwa hadithi tatu. Taban Uislamu ni wasi, ni kubwa, lakini ukizingatia utaona Uislamu wote umekusanyika katika hadithi tatu. Hadithi moja ni hii ya Umar bin al-Khattab ya innamal a'malu binniyat, na hadithi ya pili ni hadithi ya Aisha, anasema man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote atakayezua katika mambo yetu katika Uislamu akaleta yake, basi itarudishwa, haitokubaliwa, itakuwa ni uzushi, itakuwa ni bid'a wal iyadhu billah, na haitosihi na haitokubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na hadithi ya tatu ni hadithi ya Nu'man bin Bashir inayosema alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini katikati kuna ile yani unasema ni halali ama ni haramu. Kwa hivyo atakayejiepusha na ashubahat, wacha hiyo haram, ukijiepusha ukae kando na mambo ya shubahat, vitu ambavyo vinakusanya. Sasa mtu atakwambia ya kuwa uvutaji sigara, kwani na shida gani? Watu wanavuta sana sigara, hasa katika nchi za Kiarabu. Aona hii ni katika nini, makruhat, hata kama ni makosa ni makruhat, lakini maadamu hata sio shubahat bali ni haram, lakini ukiitilia shaka lolote ni vizuri ujiepushe naye, kwa sababu utakuwa umehifadhi dini yako, umelinda dini yako. Hizo ndio hadithi tatu miongoni mwa hadithi nyingi ambayo ndio asli ya Uislamu. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimesikia mtume akisema innamal a'malu binniyat, innama sihhatul a'mal binniyat, kusihi na kukubaliwa kwa amal inategemea nia yako. Na mtume ameashiria yani nia iko wapi? Katika kifua, na moyo pia iko katika kifua. Kwa hivyo kile unachofanya inategemea khairi ama ya shari, ni ile intention yako, ni vile unavyofikiria wewe. Ukija msikitini, ukikaa msikitini, ukitembea, lianna almashu ila almasajid maa alaqdam, Utembee kwa miguu ni katika yale kafarat na zile zinakutolea wewe makosa. Wadarajat ni almashu ila almasjidi maa alaqdam, ni kutembea, si kutembea na kwenda na gari, eh? Toka nyumbani mpaka msikitini kwa nia njema ya kuwa nitasamehewa makosa na itakuwa ni sababu ya mimi Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kuniongezea daraja huko peponi, basi Allah atakulipa kwa hiyo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu inategemea alichonuia, kama ni khairi ama ni shari. Faman kanat hijratuhu ila Allah, yule ambaye kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hii iko na kisa inayofungamana na mtu anayeitwa Muhajiru Ummu Qais. Wakati watu walikuwa wakienda hijra, haikuelezwa ni ile hijra ya Habasha, hijratul ula au thania, lakini yeye ameenda huko alikoenda, na hasa ni hijra ya min Makka ila Madina. Yeye hakwenda kwa nia ya kukimbia ama kutoka Makka kwa kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, bali ameenda kwa ajili ya mama anayeitwa yani Ummu Qais, kwa ataka kumuoa. Sasa yeye naye akaenda hijra, akaona kukaa Makka sasa hakukaliki hapa, afadhali na yeye ahame wale wanayo hama. Lakini nia yake yeye hasa ilikuwa nini? Ni kwa ajili ya huyo mama, huyo mwanamke, akaitwa Muhajiru Ummu Qais. Ndio akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kugura kwake, kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye amehama kwa ajili ya dunia, na hii ndio inapeleka mbio watu, tafuta maisha tu, yusibuha, ili apate, au imraatin, au amegura kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, amowe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, huku kuhama kwake au kugura kwake ni kwa ajili ya kile alichokihamia. Angalia, haikutajwa alichokihamia kwa sababu hakina thamani yoyote. Ikiwa umehama kwa ajili ya mwanamke na ikiwa umehama kwa ajili ya dunia, basi nia yako ni kwa ajili ya hiyo, utapata dunia, utapata, na inapewa kila mtu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu haina thamani yoyote. Lakini hii ingine imetajwa, fahijratu ila Allahi wa rasuli, huku kuhama kwake itakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini hii ya pili, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake ni kwa ajili ya kile ambacho kwamba kisichokuwa na kima na thamani alichohama kwa ajili yake. Hadithi iko katika Bukhari na Muslim, rawahu imama almuhaddithin, imepokewa na maimamu wawili, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari wa Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qurayshi an-Naisaburi fi sahihihima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, ambao hivi vitabu viwili ndivyo vitabu vilivyosihi zaidi kuliko vitabu vingine. Kufikia hapo tutakuwa tumeanza hadithi ya kwanza leo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal aijalie katika mizan hasanatina. Tutasoma chini hata hadithi kama ndefu tutagawanya inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.